Tukiachana hayo ni kwamba huku taifa la Kenya likijiandaa kushiriki zoezi la kuwahesabu watu kwa mara ya 9 tangu mwaka wa 1948, imebainika kuwa asilimia kubwa ya watu hawafahamu umuhimu wala maana ya sensa katika kaunti ya Kakamega. Wanasiasa nao kwa upande wao wameendelea kuwarai wenyeji kurejea manyumbani na kuhesabiwa kwa hofu ya kuunganishwa kwa maeneo bunge yao iwapo na IEBC iwapo itakuwa na idadi ndogo sana ya watu. Violet Auma anaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo.
Ni zoezi muhimu linalofanyika kila baada ya miaka 10 humu nchini ili kubaini idadi ya watu na kusaidia serikali katika bajeti yake na ugavi wa rasilimali pamoja na mipangilio mingine ya asasi muhimu za kitaifa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Kakamega hawafahamu muhimu wala maana ya zoezi hilo.
Wengine watu wanaingilianga wenye hao kuwa wa kijiji.
Tumefanya huduma namba, tukaambiwa ni hesabu mara. Sasa ningeomba serikali ituambie maana ya kuhesabu ni nini.
Hatujapewa elimu mahususi ambayo inataka ituelimishe kwamba huduma namba inatusaidia upande ule, na usajili ya mtu kuwa mtoto anasajiliwa napewa birth itatusaidia upande huu, na hii ya sensa itatusaidia upande huu.
Lakini hatujajua kiini ya sensa ni nini ama maana ya sensa ni nini.
Swala hili pia limewatia wasiwasi wanasiasa wakihofia kuwa maeneo bunge yao yataunganishwa na maeneo mengine iwapo hawatapata idadi ya watu hitajika kubuni eneo bunge.
It is not me, it is not the speaker, it is not the president, it is the law.
Kama hatutakuwa na idadi ya kutosha, utapata Matungu imeshikanishwa na Mumias West ama Mumias East ama Bumula ama Kanduyi ama hata Navakholo.
Kufungwa kwa kiwanda cha sukari cha Mumias kukikisiwa kuwa huenda kukachangia idadi ndogo ya watu katika sensa mwaka huu.
The collapse of Mumias Sugar Company made people from this region now go to look for employment elsewhere, and that may affect us.
Wakili wa mahakama ya juu nchini James Namatsi anasema kuwa sensa mwaka huu ina umuhimu mkubwa.
Wakati wa IEBC wanapo fanya kazi yao ya kureview boundaries, that's normally after every 10 years, kuna uwezekano kwamba ikipatikana kwamba watu wameenda chini ya ile threshold ambayo wamesema, huenda hizo constituency ikafutiliwa mbali na ikawekwa kwa ingine.
Zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya zoezi hilo, baadhi wametishia kususia zoezi hilo kwa kuhofia usalama wao.
Hapa ndio unapatanga watu wengine wanaingilia ndani kubisha milango ya watu ati wao wanafanya kazi ya census. Ukiamka asubuhi unapata TV hakuna.
Kama Matungu tuna shida, tumekuwa na utofu wa usalama. Sasa kama watahesabu usiku, wewe utajuaje huyu ndio yule mwenye anafaa kuhesabu na yule ni mkora?
Pia waziri wetu wa usalama ametuhakikishia ya kwamba usalama utakuwako.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.